Wapi makofi kwa Masai? Masai anakuja kutambulishwa kama ifuatavyo.
Asante studio.
DJ jiheshimu. Mambo vipi jamani? Mmependeza mja bukubuku. Kwa kweli nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Na leo nimekumbuka shule namna mlifokaa. Hii hapo form 1A E B. Shule, unajua shule ni kitu ambayo ilikuwa inaheshimika sana. Shule. Mzazi kwanza akikufikisha shule, ilikuwa anaamini ukimwambia ndoto yako kama mimi nataka kuwa dokta, ameshaamini, ameshapona. Anakufikisha pale, anakukabidhisha kwa walimu na kila kitu unaelekezwa. Na ilikuwa ukishafikishwa shule, hata kama umemwambia mimi nataka kuwa manager wa benki, ameshahesabu na mikopo ambayo alikuwa anadaiwa, anajua hapa nimeshalipiwa. Mzazi akisukuma akipeleka mtoto wake shule, akimfikisha pale shule, maneno anayomwambia sasa mtoto, ule usia wa shule, utasikia mzazi akisukuma anamwambia mtoto, hata wewe umenisikia, nimekufikisha hapa shule, naomba kwanza ushalopala waachie wakina Ommy Dimpoz. Mambo ya kuvaa suruali yetu unainyonya huku chini na kuwa nyembamba sitaki kusikia. Alafu naomba utumie ada yangu vizuri. Kama ni ugali ameleta sahani moja ameongeza ya pili, mwanangu twanga. Wala usione aibu, wewe twanga mpaka mbingu zote zipasuke. Alafu soma mpaka makaburi yapasuke mwanangu. Lakini wakutana na yule mzazi wa Kichaga amempeleka mtoto wake shule, huwa hapendi kupigwa hasara. Utasikia anamwambia mtoto, I say Freddy, nimekuleta shule, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Kama unahisi kabisa kemia ipande, mtoto wangu, bora usinipige hasara, bora nikurudisha uende dukani. Kwa sababu usije ukazalimisha kwenye vitu ambavyo hauviwezi. Sisi kwetu hapa nadhani unatuelewa. Kwenye mahesabu unajua uko vizuri. Lakini ukiona kabisa biology haieleweki, mtoto wangu, nikwambie, shule ni geuka nyuma, rudi nyumbani, uingie dukani. Sitaki hasara.